Asante kwa kuendelea kuichagua Azam TV. Habari za usiku. Jina langu ni Kennedy Moses. Huu ni Mshikemshike. Young Africans Azam FC ni miongoni mwa timu pia ambazo tutakuja kukujuza kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kwenye kambi za timu hizo. Lakini mbali na hilo, tuanze kuitazama kambi ya Azam FC pale visiwani Zanzibar, ambapo mara baada ya kupoteza mchezo wa kwanza hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, kikosi cha Azam FC kinajipanga kufanya vizuri dhidi ya Wydad Casablanca. Nyota wa kikosi hicho Feisal Salum anaelezea namna ambavyo wamekutana na ugumu kwenye mchezo wa kwanza kuelekea mchezo wa pili.
Mechi zote zinakuwa ngumu. Kwa hiyo hatukuwa na mchezo mzuri katika mechi ile, tunakiri hilo, na tumepoteza kama sisi wachezaji hatujajisikia vizuri kupoteza katika mchezo, lakini ushapita. Tunaganga mchezo ambao ulikuwa mbele yetu. Tumejipanga vizuri, tumerudi katika uwanja wa mazoezi, wapi tumekosea ili tukarebishe, tukapambane ili tupate matokeo katika mchezo ambao unaokuja.
Mchezo unaokuja itakuwa ni dhidi ya Wydad ama Feisal Salum dhidi ya Aziz Ki?
Sisi tunapambana kama Azam FC. Sisi hatuangalii tunaenda kupambana na nani. Sisi kama Azam, muhimu katika mechi hiyo lazima tuondoke na point 3 kwa sababu mchezo wa mwanzo tumepoteza, tumeanza vibaya. Kwa hiyo mchezo huu lazima tukaribishe makosa ili tupambana zaidi.
Tugeukie Young Africans sasa, ambapo kikosi hicho cha mabingwa wa nchi kinaendelea na maandalizi yake ya kujiandaa na mchezo dhidi ya JS Kabylie mwishoni mwa juma hili. James Samuel amekita kambi na ameambatana na kikosi hicho.
Hewa ya mvua iliyoambatana na mawe haijaweza kuwa kikwazo kwa kikosi cha Young Africans kufanya mazoezi siku hii ya leo, kama ambavyo unawashuhudia wachezaji chini ya kocha Goncalves wakifanya mazoezi, ikiwa ni maandalizi kuelekea mchezo wa pili wa kundi CAF Champions League dhidi ya JS Kabylie. Baada ya mazoezi, kocha wa kikosi cha Young Africans akapata muda wa kuzungumza kuhusu safari ya kikosi kutokea Tanzania mpaka Algeria, lakini vile vile akaelezea wapinzani ambao wataenda kukutana nao kwenye mchezo ambao kwake anauona ni mgumu.
A very tough journey, 2 days trip. So we planned yesterday a session, but after the time we spent in the airport to receive the luggage, it was impossible to have the session. But we work a recovery session in the gym, not in the pitch. Today we're gonna work two sessions. One finish by morning to acclimate because it's very cold, a lot of rain. Yeah, different circumstances from Tanzania, absolutely different. But we must to have a quick adaptation, and we worked some strategic issues for Friday. So yeah, in the evening we reinforce some contents. And let's focus. It's not because the cold and the rain. We must to be focused in our job and acclimate as soon as possible.
Naye nahodha wa kikosi cha Young Africans akazungumza na sisi kuhusiana na hali halisi ya mazingira ya Algeria, lakini vile vile na michezo ambayo wameenda kukabiliana nayo, huku akiweka tumaini la nini ambacho wao wamekuja kukifanya hapa.
Tumefika salama katika sehemu ya mchezo wetu, tunaenda kucheza Ijumaa, lakini hali ya hewa kidogo inakuwa changamoto kwetu, ni baridi sana huku, lakini nadhani siku hizi mbili zilizokaa hapa tunaweza kuimaintain hali ya hewa na tuweza kucheza mchezo wetu vizuri sana. Nadhani tumecheza katika mechi nyingi sana hapa na Algeria, timu nyingi sana za Algeria, lakini JS Kabylie ni timu ambayo tunaweza nao mara ya kwanza, lakini hapa sisi tushapazoea, hakuna changamoto yote ambayo inaweza kutokea hapa, lakini nadhani kwamba mchezo utakuwa ni mgumu, mchezo utakuwa ni mgumu maana wapinzani wanataka point na sisi tunataka point, lakini kwa 100% tupo hapa kwa kusaka pointi 3.
Azam TV tuko hapa kukujuza kila ambacho kitakuwa kinaendelea. Ni kuelekea mchezo siku ya Ijumaa. James Samuel mbele ya kamera yako, lakini nyuma ya kamera Dickson Chorwa, Azam Sports, Tizi Ouzou.
Wakati hayo yakiendelea visiwani Zanzibar, kikosi cha Azam FC kimekita kambi mapema tu tangu kilipoondoka kule Kinshasa kurejea nyumbani Tanzania, ambako wanajiandaa kuelekea mchezo dhidi ya Wydad Athletic Club. Na muda huu mpaka ninapozungumza na wewe, kikosi hicho kipo visiwani Zanzibar kikiwa kinaendelea kujifua kuelekea mchezo huu ambao utapigwa weekend hii. Lakini je, baada ya hilo nini kinaendelea? Baadhi ya mashabiki wa kikosi hicho wamesema wana matumaini makubwa na timu yao kupata ushindi kwenye mechi dhidi ya Wydad Casablanca itakayopigwa katika dimba la New Amaan Complex Novemba 28 mwaka huu.
Ukitizama gemu iliyotoka tulienda kuicheza kule Kongo na mpaka sasa, kiuhalisia ni gemu ambayo imetufungulia njia kwamba tumeamini kwamba inawezekana kwenda hapo kupindua gemu, kupindua mechi hapo Amaan Complex Zanzibar. Kwa hiyo tunaamini kwamba gemu yetu ya kesho kutwa Ijumaa itakuwa ni gemu ya ushindani mkubwa, lakini licha ya gemu ya ushindani mkubwa tu, itakuwa ni gemu kubwa ambayo watu wengi watakuwa wanaifuatilia sana. Kwa hiyo tunaomba mashabiki wajae uwanjani sana, wajae uwanjani kwa wingi, waje kuisupport timu yetu, lakini licha ya kuisupport timu yetu tu, waamini kwamba inawezekana kwenda kufanyaje, kwenda kupindua matokeo na kwenda kumshinda Wydad Casablanca dhidi ya bao 3 mpaka 4 na kwenda katika hatua nini, katika hatua inayofuata.
Kama sina wasiwasi nao, kwa sababu nilijaribu kuangalia ile game ya mwanzo. Unajua wengi sana watazungumza hili hili hili, ni mistake kwa wachezaji tu ilitokezea yale magoli, ni mistake ya wachezaji, na nina imani ile mistake haitotokezea. Ninachoomba tu mimi kwa wote, hii game si ya Azam peke yake, ni game tunapeperusha bendera ya Tanzania. Kama tuna uchungu wa Tanzania, tusikubali kufungwa tena hapa.
Wana Azam wote kwa ujumla kwamba mechi yetu ya Ijumaa tunahakikisha kwamba tunatia goli zetu kadhaa za uhakika, hatuna mbambamba. Yani wana Azam wote ambao tuko Zanzibar na waliopo Tanzania bara wote, yani tunawakaribisha Zanzibar, tunawakaribisha katika gemu yetu ambayo tutakacheza Ijumaa usiku wa saa 1. Usiku wa saa 1 tunakiwasha.
Mbali na hilo, kikosi cha Singida Black Stars kimewasili visiwani Zanzibar jioni ya leo tayari kwa kuanza rasmi maandalizi ya kuikabili Stellenbosch Afrika Kusini, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Singida Black Stars wanaingia visiwani humo wakiwa na matumaini makubwa ya kutumia vizuri uwanja wake wa nyumbani wa New Amaan Complex ambao wameuchagua kutumia kwenye mechi zote za CAF. Kipigo cha magoli 2-0 kutoka CR Belouizdad kinawafanya warejee mapema kwenye uwanja wa mazoezi ili kujirekebisha kwenye mapungufu yaliyojitokeza kabla ya kutupa karata yao ya pili Novemba 30 mwaka huu. Afisa habari wa kikosi hicho Hussein Masanza ameelezea mikakati ya kuwavaa Stellenbosch ilivyo, huku akiwaita mashabiki kujitokeza kwa wingi na kuwaunga mkono ili kuibuka na ushindi kwenye mchezo huo.
Fanikiwa kuwasili salama hapa visiwani Zanzibar ambako timu imekuja kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wetu ulioko mbele yetu, mchezo wa pili wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika ambao tutacheza hapa Singida Black Stars siku ya Jumapili tarehe 30 kwenye uwanja wa New Amaan Complex. Kama ambavyo inaonekana, tumesafiri na wachezaji wote. Hakuna mchezaji ambaye amekosa kwenye safari hii kutokana na dharura yoyote. Mipango ilikuwa ni kuchukua wachezaji wote na ni sehemu pia ya vacation yetu. Tunaelekea mwisho wa mwaka na Zanzibar ni miongoni mwa sehemu ambazo kama nchi tunajivunia kuwa nayo. Kwa hapa Zanzibar kuna utalii wa kutosha. Wachezaji wetu wa kigeni tumeona pia ni fursa ya kuja kuweza kuona mazingira mapya ya Zanzibar ambao hawakuwahi kufika. Kwa hiyo tumekuja wote kusema ukweli, lakini yote kwa yote focus ipo kwenye maandalizi ya mchezo. Mchezo wetu huu unakuwa ni mchezo wa kwanza ambao tunaucheza nyumbani. Kule Dar es Salaam tulicheza michezo ya hatua za awali tukawakabidhi mashabiki wetu wa Dar es Salaam waipeleke Singida Black Stars hatua ya makundi. Sasa Wazanzibari tumewaletea Singida Black Stars hapa waipeleke hatua ya robo finali. Wasituangushe. Na wanaipelekaje? Wafanye kila wanaloweza kufanya. Sisi kwa upande wetu kama timu tutafanya kila kitu, lakini na mashabiki nao wanapati yao wafanye kila wanachoweza kufanya waipeleke Singida Black Stars hatua ya robo finali kupitia uwanja wa nyumbani ambao tunautumia wa New Amaan Complex. Lakini yote kwa yote nawakaribisha sana siku ya Jumapili wajitokeze kwa wingi, tutacheza saa 1 usiku. Tunakitwanga pale na Stellenbosch Afrika Kusini. Tunawakaribisha sana, tuko tayari kwenda kupambana, tupo tayari kwenda kwa.
Tukisalia hapo, afisa habari wa kikosi hicho cha Singida Black Stars Hussein Masanza ameelezea mkakati wa kuwavaa Stellenbosch ulivyokuwa akizungumzia kuhusiana na maandalizi. Lakini je, safari walivyokuwa wanaianza ilikuwa vipi?
Kweli mpinzani wetu ni mpinzani mgumu, kacheza nusu fainali msimu uliopita, lakini sisi Singida, sisi sio timu ndogo, tunaamini kwamba wachezaji ni 11 11, tunacheza uwanjani na tuna hakika inshallah tutafanya jambo kuwafurahisha Watanzania.
Sisi kwa umoja wetu tumejiandaa vizuri kwa sababu tumetoka kupoteza mchezo na michezo imekuwa migumu kwa sababu haya mashindano na sisi ndo mara ya kwanza. Lakini naamini katika mchezo ambao tunacheza nyumbani tutapata matokeo. Tumejiandaa vizuri, tunawakaribisha na wale wote ambao wanasupport waje watusupport ili na sisi tupate matokeo. Kwa upande wangu siwezi cheza peke yangu, tunacheza kitimu.
Lazima tucheze timu ili mali tupate matokeo. Naamini tukicheza kitimu tutapata matokeo. Na mimi katika timu mmojawapo wachezaji ambao tunaenda kupaya morali ili mali tuweze kuwini katika mchezo wetu wa nyumbani. Ni timu ngumu, ni timu ambayo inajua kinachofanya na ni timu ambayo imezoea mashindano makubwa. Kwa hiyo sisi kama Singida lakini tutawakabili kadri tunavyoweza.
Wakati hayo yakiendelea, wekundu wa Msimbazi Simba wao wataondoka nchini kuelekea Mali usiku wa kuamkia kesho kuwafuata wenyeji wao Stade Malien. Mchezo huo muhimu kwa wekundu wa Msimbazi Simba kupata matokeo chanya baada ya kuanza kwa kipigo kwenye mchezo wa kwanza wa kundi D ligi ya mabingwa barani Afrika, kama anavyothibitisha Ahmed Ali ambaye ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo.
Taraji kuondoka alfajiri ya Alhamis kwa maana ya usiku wa leo, safari kuelekea Mali. Tunaondoka na idadi ya wachezaji 21 pamoja na benchi la ufundi na viongozi, wastani wa msafara wa watu 50 ambao utaelekea Stade Malien. Tutaondoka kutokea hapa Tanzania, tutapitia Ethiopia, tutatoka Ethiopia moja kwa moja mpaka Bamako. Tutafika Bamako Mali majira ya saa 8 saa 9 mchana na siku ya Alhamis, na baada ya hapo tutaanza maandalizi kuelekea mchezo wetu dhidi ya Stade Malien. Leo tumefanya mazoezi yetu ya mwisho katika uwanja Mo Simba Arena. Wachezaji wote wapo katika hali nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Wachezaji wanaobaki takriban wachezaji 7 wanabaki kwa sababu za kiufundi za mwalimu, kwa sababu sio mara zote ambazo huwa tunasafiri na wachezaji wote. Mara nyingi lazima kuna kundi la wachezaji kati ya 6, 7 mpaka 8 huwa wanabaki, na mwalimu huchagua wale 22 ama 21 ambao anasafiri nao kwenda kuwatumia katika mechi husika. Na safari hii mwalimu anasafiri na wachezaji 21 ambao wako tayari na wako fiti kuelekea katika mchezo huo.
Tungali bado tunaitazama nafasi ya Tanzania kimataifa kupitia mafanikio ya klabu zake. Tumezungumza na baadhi ya mashabiki wa soka walioko Dar es Salaam ili kupata mitazamo yao kuelekea mechi za hatua za pili za hatua ya makundi zinazoanzia na Yanga, Simba pamoja na Azam FC, ikiwa ni pamoja na Singida Black Stars.
Vilabu vyetu vinajitahidi sana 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 sana, Yanga, Simba, Singida pamoja na timu hii nyingine, timu gani, na Azam wanafanya vizuri sana, wameshiriki na wanajitahidi na wana uthubutu, naamini watafanya vizuri. Tunayo timu nzuri ya performance mbele, hata kama isipoenda moja mbili zitapita.
Kuhusu timu kubwa, zipambane tu, itafika mbali. Kama hivyo watu wamekosea, wajua walipokosea, warekebishe makosa yao, watafika mbali. Timu zote mimi naziombea la heri zifike mbali.
Naam, leo nizungumza na mchambuzi wa masuala ya soka Philip Nkini kuweza kusikia kutoka kwake. Philip, karibu.
Asante kaka, vipi?
Sasa kuna mengi yanaendelea hapa, nimeona ukijaribu kuangalia timu nne ambazo zinawakilisha Tanzania, ni moja pekee ambaye ameanza kwa ushindi.
Yeah. Yeah.
Sasa kwa sasa nimwambie tu mtazamaji, huu ni Mshikemshike, aendelee kuwa nasi punde tarejea kwa ajili ya kuchambua zaidi. Asante, huu ni Mshikemshike, karibu tuendelee kwa sote tukiangazia yale ambayo tunayo mezani hii leo. Bado tuanze kutazama.
Yeah.
Tayari Singida Black Stars wameshawasili visiwani Zanzibar. Simba wanatarajiwa kuondoka kesho, lakini ukiacha hilo Azam FC wameshawasili visiwani Zanzibar. Sasa tuanze kutazama timu ya kila timu na kile ambacho watu wanatarajia.
Yeah.
Kwa mfano hivi ni viwango vya ubora CAF ngazi ya klabu mwaka 2025-26, na kwenye mjadala huu ukijaribu kuangalia wapo hapa kutoka Tanzania, kuna Simba hapo, lakini kuna Al Ahly, tazama pia mbali kuna Yanga nafasi ya 12 pale.
Yes. Yeah.
Kifupi hivi ndivyo hali ilivyo, na hao ndio wanaume wawili ambao wanawakilisha Tanzania kwenye michuano hii ya kimataifa, hasa ligi ya mabingwa.
Yeah. Ni picha nzuri kwa sababu hata ukitafuta hapo ni nchi chache sana zina timu mbili kwenye hatua hiyo hapo. Nafikiri ni Misri na Morocco kama sijakosea, ambao ndo ina timu mbili. Misri wana timu tatu, Morocco wana timu mbili. Lakini Tanzania pia nao wana timu mbili. Nafikiri ni hatua nzuri na ni hatua ya kupongeza. Ukiwatazama Algeria nao wana timu zao mbili. Kwa hiyo kwenye zile ligi zote tano kubwa bora ndo ambazo pekee zimefanikiwa kuingiza timu mbili mbili kwenye hatua hii hapa. Kwa hiyo nafikiri hichi ndo kinacholeta picha kwamba kuna hizi timu ambazo zimefuzu timu nne kwenda kwenye michuano ya CAF.
Picha yake halisi unaweza kuipata kupitia hapa ya kwamba hakuna alopendelewa kufika pale. Ni ubora wa ligi, ubora wa wachezaji ambao timu zao na ile kazi ambayo imefanyika kuanzia mwanzo ndio imeweza kuwafikisha kwenye eneo hili hapa.
Au sio?
Yeah.
Haya, naona Misri ameingiza timu tatu.
Yeah, Misri wana timu tatu ya. Nafikiri ni ubora wa ligi yao na ndio ligi bora zaidi ya Afrika kwa sasa.
Au sio?
Yeah.
Haya, hivi ndivyo ambavyo point huwa zinahesabiwa. Ukiwa bingwa ni alama 6, nafasi ya pili alama 5, kwa ambako huku ni kwa ligi ya mabingwa, lakini nusu fainali nafasi ya alama 4, robo fainali alama 3, kwenye kundi alama 2, lakini ukimaliza nafasi ya tatu hiyo, ukimaliza nafasi ya 4 alama 1.
Yeah.
Kwa Tanzania kwa kwenye ile nafasi tunasema Simba nafasi ya 5, Young Africans nafasi ya pili, na kibarua walichonacho sasa hivi kimataifa kwa trend hii unavyoiona, nini unakiona?
Yeah. Nachokiona mimi ni kwamba hawa ambao wapo mpaka sasa hivi ambao wamefika kwenye hatua ya makundi wanaendelea kutuongezea ule ubora wa kuwa na zile timu nne, kwa sababu ukitazama kwenye ule msimamo ambao unahitaji ligi iwe na timu nne kwenye michuano ya CAF, bado unaona ya kwamba hawa Simba, Yanga, Azam pamoja na hawa Singida na Singida ambao wameingia wanaendelea kutuongezea pointi, kwa sababu hata kwenye shirikisho napo kuna pointi zake ambazo zinazidi kutuongezea kwenye viwango hivi hapa. Kwa hiyo kama hata wakimaliza nafasi ya nne, ina maana kama wakusanya pointi moja moja, kuna pointi wataziongeza kwenye idadi ile ya zile pointi ambazo zipo. Kwa hiyo kuwa tu hapa ni hatua kubwa zaidi kwenda mbele zaidi, ina maana wanaongeza ule ubora zaidi wa ligi yetu na timu zetu kuendelea kumaintain kwa kwenye hiyo nafasi ya kupata timu nne za michuano ya CAF.
Haya, hem tutazame shirikisho. Shirikisho naona imepungua moja moja. Ukijaribu kuangalia huu ni mgawanyo wa point na viwango vinavyokuwa kombe la shirikisho barani Afrika. Bingwa anaokota alama 5, nafasi ya pili alama 4, nusu fainali alama 3, robo fainali alama 2, nafasi ya tatu alama 1, na ukiwa tu kwenye kundi na ukamaliza nafasi ya 4 ni 0.5 ama 0.5.
Hii mara ya mwisho nafikiri kati ya kabla ya Azam na Singida aliongeza Namungo ambao alitolewa pia kwenye hatua ya makundi.
Yeah.
Ukitoa hizi timu zetu kubwa hizi Simba na Yanga. Kwa hiyo kuingia kwa Singida, kuingia kwa Azam ina maana kuna kitu wameshatuongezea. Wakitolewa hapo kwenye hiyo nafasi ya makundi, yani bila kujali chochote kwenye hatua leko sasa hivi, ina maana wataongeza pointi moja ambayo ni kubwa sana kwenye hivi viwango ambavyo vinatakiwa, kwa sababu kuna nchi ambayo inatafuta hiyo pointi moja haiwezi kuipata kwenye misimu mitatu, minne hadi mitano.
Au sio?
Yeah.
Haya, hivi ni viwango vya ubora CAF ngazi ya klabu mwaka 2025-26. Simba yuko nafasi ya 5, Young Africans nafasi ya 12 kutokana na alama ambazo kila mmoja amezipata.
Yeah.
Simba ana 48 jumla kwa misimu yote ambayo amekusanya, kwa sababu wanaangalia misimu mitano ya nyuma, sio?
Yeah.
Yes, Yanga naye pia ana hizo 34 kwa 48.
Nafikiri ukitazama unaona hiyo misimu zile pointi jinsi ambazo wamezikusanya. Nafikiri ile consistency ambayo tunasema ya Simba kuwa muda mrefu ndio imewafanya wakakusanya hizo pointi, lakini pointi zile ndo zinawafanya kila siku wanatajwa kuwa ni timu ya tano kwa ubora Afrika. Hawatajwi tu kwa sababu labda wameshinda jana au juzi, wanatajwa kutokana na vile viwango ambavyo timu zingine zimekusanya. Timu ambazo zimewazidi Simba ni zile za kuzihesabu ambao ni wale magiant ambao walikuwa kwenye poti A wakati zinapangwa hata kwenye hatua hii ya makundi kwa sasa.
Au sio?
Yeah.
Haya, tuangalie za msimu huu tuone kila mmoja ameokota ngapi ngapi, na ni Yanga na Simba ambao tunawaangalia ambao mpaka sasa, mpaka msimu uliopita mwaka 2024-2025 wana 48 Simba, alafu Yanga ana hizo hapo. Lakini ukijaribu kuangalia kuna kitu utagundua hapo. Kwa mfano viwango vya ubora CAF ngazi ya klabu 2026-27, haya ni makadirio ya msimu ujao sasa. Na hii tumekadiria kwa sababu ukijaribu kuangalia kwenye msimu huu sasa hivi tumekadiria kila mmoja atapata moja moja kwa sababu wapo kwenye yes, na wapo ligi ya mabingwa ambapo hata ukimaliza nafasi ya 4 unaokota alama 1.
Kwa hapa walipo sasa hivi. Yeah. Yeah.
Nini nadhani tutakiongeza hapa kama nchi kwa sekunde chache sana?
Mimi nafikiri ni kitu kikubwa sana. Hizo pointi mbili ambazo zitaongezeka ni kubwa zaidi. Lakini bado mimi ninaamini ya kwamba hapa zinaweza kuongezeka pointi nyingi zaidi. Kama hataongeza Simba basi ataongeza Yanga. Siamini kama wote wataishia kwenye hatua hiyo.
Au sio? Haya, tuna timu 4, ngoja tusubiri tuone wataongeza kiasi gani. Bila shaka tutafika mbali zaidi.
Sawa. Sawa.
Naam, ni Philip Nkini nikizungumza naye kuhusiana na yale ambayo tuko nayo mezani hii leo, na pengine hasa tukitaka kufahamu ubora wa timu zetu kutoka Tanzania na kile ambacho wanakipambania kwenye alama ambazo huwa zinagawiwa ama zinatolewa kutokana na nafasi unayomaliza. Tutazame Coastal Union sasa ama Wagosi wa Kaya, ambapo kikosi hicho cha Coastal Union kimeibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Mbeya City kwenye mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ama NBC Premier League uliochezwa kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani pale Tanga. Mariam Shedafa alikuwa shuhuda wa mchezo huo na hii ni taarifa yake.
Kipindi cha kwanza na cha pili, Coastal Union ilionekana kutawala mchezo huo na hatimaye kuingiza nyavuni magoli mawili na kupelekea kuvuna alama tatu muhimu kwenye uwanja wao wa nyumbani.
Nawashukuru viongozi, nawashukuru benchi la ufundi, nawashukuru wachezaji kwa kutekeleza yale ambayo tulikuwa tumewaelekeza. Tumefanya kazi yetu kama makocha, tunajaribu kuiboresha timu yetu kidogo kidogo na wenyewe wanapokea. Kwa hiyo kupokea kwao leo tumeweza kupata huu ushindi. Tunawashukuru pia mashabiki wetu waliokuja kutushangilia kama mchezaji wa 12, kwa sababu kuna wakati hata wapinzani wetu nao walipata nafasi, lakini morali ya washangiliaji wetu iliendelea kuwapa confidence wachezaji wetu kuendelea kujituma zaidi mpaka mwisho wa siku tukapata hizo point tatu.
Kitu kilichotufanya mpaka mechi tuimaliza mapema ni marekebisho tumeyafanyia kazi katika michezo iliyopita ambayo tulikuwa tunapata nafasi hatuzitumii, lakini tumerudi uwanja wa mazoezi na kipindi chote wakati tuko katika mapumziko tulikuwa tuna training nini kutengeneza nafasi.
Kiukweli tutaanza kujipanga gemu ijayo ya tarehe 30 na Namungo. Na imani tutaenda kushinda pale nyumbani. Wenzetu walikuwa na morali, japo wote tulianza kwa morali, hasa kwa upande wetu.
Mashabiki wa Coastal Union Wagosi wa Kaya nao wamezungumzia mwenendo wa timu yao.
Alhamdulillah, mchezo umemalizika, tumepata pointi tatu muhimu ambazo tulikuwa tunazitafuta kwa udi na uvumba.
Mwenendo sio mbaya, ni mzuri. Twashukuru sana alhamdulillah. Mkocha yani mpango kazi wake tunauona na tunauelewa kwa kweli. Timu inacheza vizuri, inapambana vizuri, na ugeni wa wachezaji wetu ujue karibu almost timu nzima ilikuwa ni wageni.
Kwa matokeo haya Coastal Union inafikisha alama 8 huku Mbeya City ikisalia na alama zake 8. Kutoka hapa jijini Tanga, Mariam Shedafa, Azam Sports.
Tuangazie lingine kubwa, klabu ya soka ya Fountain Gate kutoka mkoani Manyara imewapigisha kwata mafande wa Tanzania Prisons wa Jelajela kwenye uwanja wa Tanzanite Kwaraa baada ya kufunga goli 1-0 kwenye mchezo wa ligi kuu NBC Tanzania Bara. Helen Kawicha anaarifu zaidi kutoka huko.
Tanzanite Kwaraa ikishuhudiwa timu ya Fountain Gate FC ikiondoka na alama tatu muhimu kwenye mchezo huu ambapo amekutana na Tanzania Prisons na kupelekea Fountain Gate FC kuwa na alama 10 kunako msimamo wa ligi kuu soka NBC Tanzania Bara.
Kubwa tushukuru wachezaji wamekuwa wasikivu na wamezingatia yale tuliokubaliana, na ubora ni huo ulioona. Sisi tunapenda sana kucheza mpira, kufanya build up kutokea nyuma, na kikubwa tumefanikiwa na tumepata matokeo.
Ilikuwa sio rahisi kucheza na Prison, ni timu kubwa, na angalia msiba ya kupita nyuma, ilikuwa game ngumu sana. Hata hii ya leo ilikuwa game ngumu pia, lakini tunashukuru mingi, tunategemea hii pointi tatu imebaki hapa, tunashukuru Mungu.
Tumemaliza salama, kumaliza napo mkiwa salama ni jambo la heri, tunamshukuru Mungu. Mchezo ulianza kwa kila mtu alikuwa anahitaji matokeo, lakini mimi nafikiri tumecheza vizuri kuliko wapinzani, isipokuwa tumepoteza chance nyingi. Kama walimu wameona tatizo letu, naamini mechi inayokuja wanaweza kurekebisha.
Niwapongeze vijana, lakini pia niwapongeze na niwashukuru kwa dhati ya moyo wangu mashabiki wote ambao walijitokeza kwa wingi leo Tanzanite Kwaraa kwa support vijana wao. Wamefanya kazi kubwa mno, wamewashinikiza sana vijana ili tuweze kuzipata hizi alama tatu.
Mchezo unaofuata Fountain Gate FC atakipiga hapa hapa kwenye dimba la Tanzanite Kwaraa huku akimkaribisha JKT Tanzania kunako ligi kuu soka NBC Tanzania Bara. Kutoka hapa dimba la Tanzanite Kwaraa, mimi ni sports lady wako Helen Kawiche, Azam Sports.
Nalo shirikisho la soka Tanzania TFF limetangaza kufungia uwanja wa CCM Mkwakwani uliopo jijini Tanga kutumika kwenye mechi za ligi baada ya kuthibitika kukosa vigezo. Taarifa hiyo imekuja muda mfupi baada ya leo kushuhudiwa mchezo kati ya Coastal Union wenyeji dhidi ya Mbeya City ukichezwa katika uwanja huo. Baadhi ya mashabiki wa Coastal Union wameonyesha kusikitishwa na uamuzi huo kwa kile walichodai kuwa walitamani kuialika Young Africans kwenye uwanja huo.
Kwa kufungiwa uwanja, kusema ukweli, imetukasirisha sana, manake kama tumefedheheka watu wa Tanga, kwa sababu mechi hizi kubwa ndo tunazozitaka. Ilikuwa meneja wa uwanja tunampa lawama sana, kwa sababu hili analifahamu. Ilikuwa kwa nini uwanja ilikuwa hajauweka marekebisho mapema? Kwa sababu tumetulia zaidi ya mwezi sisi, ni mwezi mzima tumekaa hapa, timu haichezi, haifanyi lolote. Kwa nini uwanja umwagiliwi maji, hauna marekebisho yoyote? Kwa hiyo hili bwana, kusema la ukweli, meneja wa uwanja atakiwa alichangamkie mapema sana.
Hii mipango sisi tunaijua, na mimi ni mzee wa siku nyingi na mwanachama siku nyingi. Tanga iko hivyo. Kwa muda wiki tatu ulikuwa uwanja ulikuwa na majani ya kijani kabisa, lakini toka juzi nilipokuja kwenye mazoezi nikaja nikauona ule uwanja umebadilika, lakini umetiwa maji kidogo. Leo ukawa kidogo kuna kijani kijani.
Naomba uongozi au management ya uwanja ili swala walifanyie bidii sana, sababu vitendea viko, maji yapo. Tatizo ni nini? Maji yapo, ni kufuatilia tu. Alafu tatizo jingine ambao katika wataalamu wanaokuja kufyeka uwanja, siku zote uwanja wanaofyeka, kwa sababu juzi alikuwa uwanja ni mzuri, lakini huyu anaokuja kufyeka mtaalamu anakata nyasi mpaka za mwisho. Mimi mmoja wapo tulishamwambia na bwana mmoja aitwa Mjomba Hasani, bwana mbona mnakata paka huku? Alafu hili jua kali, lakini hawatusielewi. Umeelewa? Sababu tunajua baadaye vitatokea vitu kama hivi na hivi ni hasara kwa timu yetu sisi Coastal Union. Nyinyi lengo lenu kutaka kwenda Arusha, kwa hiyo lawama linatoka kwa sababu wapenzi hawatuelewi. Sababu hapa kuna wapenzi wa Yanga, kuna wapenzi wa Coastal Union. Kwa hiyo inapokuja timu yao nataka kuiona. Kwa kweli hili swala limetuangusha, tunasikitisha sana kwa wakazi wa Tanga na vitongoji vyake.
Wakati hayo yakiendelea, kocha msaidizi wa Mashujaa FC Charles Fred na baadhi ya wachezaji wamefanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wao wa Ijumaa hii ya Novemba 28 ambapo watawakaribisha Dodoma Jiji kwenye uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma. Jacob Luviro anaarifu zaidi.
Ni jeshi la wana mapigo na mwendo katika uwanja huu wa CCM Lake Tanganyika kwa umoja wao wakiwa wanafanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wao wa ligi kuu dhidi ya Dodoma Jiji. Ni hapa katika uwanja wa CCM Lake Tanganyika.
Mechi iliyopita tumeweza kuwini kwa uwezo wa Mungu inshallah. Naamini mechi ijayo tutawini kwa sababu ya muendelezo wa yale tuliyokosea mwalimu anarekebisha, na yale ambayo tumeweza kuwini mechi kwa uwezo wa Mungu inshallah mwalimu ameyaona, amezidisha, na sisi wachezaji tumejiandaa vizuri ili kuweza kupata pointi tatu kuendeleza muendelezo mzuri wa mechi.
Kila mchezaji ana morali sababu tumepata matokeo, Mungu ametusaidia. Kwa morali ipo juu na naamini pia mchezo unaofuata tutapata matokeo kwa uwezo wa Mungu.
Kwa upande wa kocha msaidizi Fred Charles anasema matokeo ya mwisho kati ya Namungo lakini pia Mbeya City yanampa kujiamini kwamba Dodoma lazima watalishwa zabibu bila kupenda.
Benchi la ufundi tulipata time ya kuweza kufanya tactical assessment ya mpinzani. Two games tuliweza kuangalia wapi ana weakness na wapi ana ubora. Kwa hiyo tayari ile tactical assessment ambayo tumeifanya imetudirect kwenye uwanja wa mazoezi, tukajiandae namna gani kwa mpinzani ambaye tunakutana naye.
Iwapo watapata matokeo wataendelea kujikita kileleni, na pengine mchezo huu ambao unachezwa hapa ni nafasi nzuri wao kutumia uwanja wa nyumbani kuendelea kujiimarisha kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara NBC. Jacob Ruviro, Azam Sports, Lake Tanganyika, Kigoma.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo tunakamilisha nusu saa ya kwanza ya Mshikemshike hii leo, lakini bado tutakuwa na nusu saa ya pili ambayo tutakujuza yale ambayo tutakuwa nayo mezani kwenye sehemu ya pili ya Mshikemshike, na miongoni mwa yale ambayo tutakuja kukujuza hii leo ni pamoja na haya. Twiga Stars yapata ushindi wake wa kwanza kombe la dunia la futsal. Na usiku wa tuzo za TFF rasmi waahirishwa, TFF kuja na tarehe mpya. Huu ni Mshikemshike, endelea kuwa nasi. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Huu ni Mshikemshike. Tuanze sasa kuchanja mbuga kwenye nusu saa ya pili ya yale tulionayo mezani hii leo, na kabla tujafika mbali, tupite kwenye kile ambacho umetuandikia kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii kwa sasa, ikiwa ni Facebook na Instagram. Tuangalie kile ambacho umetuandikia. Swali kwa linahoji nini kifanyike ili kuhakikisha viwanja vinavyotumika kwa NBC Premier League vinasalia na ubora unaokidhi matakwa ya kikanuni. Swali mweleza hivyo, tuangalie maoni yako ambayo umetuandikia. Na sasa tukianza na Instagram, Azam TV Sports, Rogers Mwachali Roger anasema kutoka Mpwapwa, ipo haja ya kubinafsisha viwanja kwa taasisi, itasaidia kufanya viwanja kuwa bora kuliko hali ilivyo sasa. Mfano, uwanja wa Mkwakwani haufai kuchezewa mechi za ligi iliyo na nafasi ya 5 kwa ubora Afrika. Pengine ana hoja, ukitazama Isamuhyo ni miongoni mwa viwanja bora sana. Lakini Ali Kulibali anasema nafikiria litakuwa wazo zuri kama TFF watatoa wakaguzi wao kwenda kukagua viwanja, ikibidi kila wiki katika kila kiwanja kuangalia utunzaji wake na changamoto zake, sio kusubiri hadi mambo yaharibike zaidi na kuvifungia. Lakini Martine pia anasema naona wamiliki wakubali kuwapatia wawekezaji ili waviendeshe, lakini pia TFF waandae semina za mameneja wa viwanja na kuwe na motivation zaidi ya ile tuzo ya mwezi. Haya, kwa motivate zaidi.
Tukutazame sasa kwenye ukurasa wetu mwingine, na sasa ni Facebook, tuone maoni ambayo umetuandikia. Paul Msalaba anasema wa Tunduma Songwe, mimi nadhani kuwepo na maboresho ya mara kwa mara, na hii inawahusu wasimamizi wa viwanja, kwani kuna uzembe unatokea mpaka kiwanja kifikia hatua ya kufungiwa. Nyie wasimamizi mpo wapi? Lakini kufungiwa kiwanja huo ni uzembe mkubwa wa usimamizi, ni maoni yake. Baraka Jacob anasema wa Bariadi, anasema viwekwe nyasi hybrid kama ulivyo uwanja wa New Amaan Complex na viwanja vyake vya mazoezi, kisha kupunguziwa idadi ya michezo katika viwanja hivyo. Hybrid grass na Bermuda grass anasema ndizo zitumike zaidi katika michezo ya ligi kuu. Lakini Samuel Hazard anasema asilimia kubwa ya viwanja vinamilikiwa na chama fulani na hilo ndilo tatizo, wanashindwa kuviboresha. Ili tatizo hilo litatuliwe ni lazima wavibinafsishe kwa watu binafsi na au waviuze, anasema, maana usiniambie wana mpango wa kuviboresha zaidi ya hapo miaka 60 sasa. Ni maoni yao hayo kupitia kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii. Tuendelee sasa kuangazia mengine tulionayo mezani. Mara baada ya Tanzania kuthibitisha ushiriki wake katika fainali za Kombe la Mataifa Afrika yani AFCON 2025 nchini Morocco, serikali imedhamiria kwenda kuongeza uzoefu nchini Morocco kama sehemu ya kujiandaa na michuano ya AFCON 2027 itakayofanyika Kenya, Tanzania na Uganda. Kauli hiyo imekuja ikiwa ni siku moja tu baada ya mahakama ya usuluhishi michezoni CAS kutupilia mbali rufani ya shirikisho la soka Guinea dhidi ya kikosi cha Taifa Stars.
Ya Taifa Stars, program ya kujiandaa na ushiriki wake kwenye AFCON 2025 Morocco. Na tunafurahi kwamba tayari timu ina coach, tena coach mwenye sifa, mwenye uwezo, na tumeona mabadiliko ya timu katika siku chache ambazo coach amekuwa na timu. Kwa hiyo tunaamini kwamba timu itakuwa vizuri, lakini kufanyika kwa michuano ya mwaka 2025, kwanza hatuendi kwa kusindikiza, tunakwenda kushindana, lakini ni fursa kwetu muhimu sana kwamba tunashiriki 2025 tukiwa kwenye nchi nyingine, lakini 2027 itakuwa nyumbani. Kwa hiyo kwetu hii ilikuwa ni muhimu sana kushiriki kwa sababu inatutengenezea uzoefu, lakini inawajenga wachezaji kisaikolojia, lakini pia zile program za kujiandaa zitawapeleka wachezaji katika maeneo mbalimbali ambayo yatawaongezea ubora zaidi na kuwa vizuri kwa ajili ya 2027. Sisi kwetu 2027 tunataka tuende tukashindane kweli kweli. 25 tutashindana, lakini 27 tunataka tushindane kweli kweli kwa sababu mashindano yatakuwa Tanzania, Kenya na Uganda, na tusingependa tuwe na matokeo mabaya nyumbani.
Na kwa upande wa Baraza la Michezo la Taifa BMT lenyewe limetoa wito kwa Watanzania wanaopanga kusafiri kwenda kuiunga mkono Taifa Stars wakati wa AFCON 2025 mwishoni mwa mwezi ujao kuanza maandalizi mapema ili kuhakikisha safari zao zinakwenda kwa mpangilio na usalama. Wito huo umetolewa na katibu mtendaji wa BMT Neema Msita katika mahojiano maalum na Azam Sports, ambako amesisitiza umuhimu wa mashabiki kujipanga mapema kwa ajili ya kupeperusha vyema bendera ya Tanzania kwenye michuano hiyo mikubwa barani Afrika.
Sote tunafahamu kwamba tumepata bahati, timu yetu ya Tanzania itashiriki mashindano ya AFCON mwaka huu ambayo yanategemewa kufanyika pale Morocco Disemba. Wito wetu na wito wangu kama msimamizi wa sekta ya michezo ni kuwaomba na kuwasihi Watanzania kuiunga mkono timu yao, kwanza kwa dua, kwamba tuwaombee dua njema, tukiamini kwamba serikali kwa kushirikiana na TFF tutafanya maandalizi. Tayari tumeshakuwa na mipango ya kuandaa, watakuwa na kambi, lakini watafurahi kuona kuna Watanzania wameweza kusafiri kwenda mpaka Morocco kwa ajili ya kwenda kuwashangilia. Kwa vyovyote vile, kwa mtu ambaye ana nia ya dhati ya kutaka kushiriki, anaweza akaona utaratibu na namna gani anaweza akawasiliana na shirikisho la mpira wa miguu TFF kuanza maandalizi ya awali kutafuta visa pamoja na kujiwezesha kuweza kusafiri kwenda. Michezo ni sehemu ya kufurahi, ni sehemu ya kujiconnect, ni sehemu ya kupata marafiki wapya na kujifunza pia utamaduni mpya. Kwa hiyo inapotokea fursa kama hizi, tusirudi nyuma wa Tanzania, tuende tukajifunze hata kwa kuona kwanza kwamba wenzetu kule AFCON wanaiandaaje, kwa sababu na sisi tukumbuke kwamba ni wenyeji wa AFCON ya mwaka 2027. Kwa hiyo tunaweza tukajionea fursa mbalimbali ambazo kwa sasa hapa sisi tumeshindwa kuzingamua, alafu tukaenda kule tukaweza kujifunza.
Tukisalia hapo, baadhi ya wachambuzi wa michezo nchini wameeleza maono yao juu ya ushiriki wa Taifa Stars ama Tanzania katika michuano hiyo ya Kombe la Mataifa Afrika yani AFCON 2025 nchini Morocco.
Kwenye mashindano ya AFCON kwa wao specific na wengine wakiyatumia vizuri kwa kwenda kujionyesha uwezo wao, by the end of the tournament watakuwa Wamejipromote na watatengeneza mazingira ya kupata fursa ya kutakiwa au kucheza timu kubwa zaidi, na wao watakuwa wamepata ushindi kwenye muktadha huo, na taifa litakuwa limepata ushindi vile vile, kwa sababu wachezaji wake watakuwa wamepata platform na wamefanikiwa kuvutia timu kubwa zaidi.
Nasikia Jamie Carragher, mchezaji wa zamani wa Liverpool, amekuwa akizungumza kwamba AFCON ni mashindano ya kawaida tu, haoni kama yana thamani kubwa. Namsikia kocha wa Italia Gennaro Gattuso akisema kwamba Afrika wanapendelewa kupewa timu nyingi kwenye kombe la dunia. Kwa hiyo maana yake zile timu za Afrika ambazo ni giant zinayachukua yale maneno alafu zinataka ziyafanyie kazi kuprove tofauti na ambavyo watu wamekuwa wakifikiria. Kwa hiyo hiyo inaongeza ugumu zaidi kwenye mashindano haya.
Tuna changamoto kubwa sana ya kwenda kupata matokeo kwenye mashindano na sio kushiriki mashindano peke yake. Timu nyingi za taifa zimekwenda huko, kuanzia za vijana, ya wanawake, lakini bado tuna changamoto ya kupata matokeo. Mwaka 1980 tulipata alama moja, 2024, 23, 24 tumepata alama mbili. Kwa hiyo tuna changamoto ya kwenda kutoka kwenye kundi, tukivuka kutoka hatua hii ya makundi kuelekea hatua ya mtoano. Nafikiri hiyo ndio stage kubwa ambayo tunapaswa tuanze kuona tunatokaje hapo kwenda hatua inayofuata.
Kipindi hiki pia kimezungumza na mchezaji wa zamani wa kimataifa wa Tanzania Idi Moshi Shaban maarufu kama Mnyamwezi, ambaye pamoja na mambo mengine anasema uwezo, nidhamu na ari ya wachezaji vinaipa Tanzania nafasi kubwa ya kufanya vizuri kwenye AFCON 2025 chini ya Miguel Gamondi.
Matarajio tunayo kwa sababu timu sio mbaya. Kwa hiyo tukijipanga vizuri tunaweza tukafanya vizuri, lakini tusipojipanga vizuri tunaweza tukafanya vibaya. Kwa hiyo kikubwa ni kujiandaa. Mnapojiandaa vizuri basi na nyinyi mnaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo kwanza tume qualify mfululizo, hilo ni jambo zuri. Kwa hiyo tayari tushakuwa ni kama wazoefu. Kwa hiyo matumaini ya kufanya vizuri ninayo.
Nayo timu ya soka ya taifa ya wanawake ya Tanzania ya futsal imepata ushindi wake wa kwanza kwenye michuano ya kombe la dunia la futsal inaendelea huko Pasig, Ufilipino, Tanzania. Maarufu kama Twiga Stars imeichapa New Zealand magoli 4-2, mchezo uliochezwa mapema hii leo Fila Sports Arena. Mary Siame, mfungaji wa magoli matatu kati ya manne ya ushindi wa Tanzania, ndiye mchezaji mwenye umri mdogo zaidi kwenye michuano hii ya kwanza ya futsal FIFA kuanzisha kwa wanawake. Aidha pia anakuwa mchezaji wa nne kutupia hat-trick leo hii akitunukiwa tuzo ya mchezaji bora wa mechi. Nalo shirikisho la soka Tanzania TFF limeahirisha usiku wa tuzo za TFF ambazo zilipangwa kufanyika Ijumaa ya Disemba 5 kwenye ukumbi wa The Superdome Masaki, Dar es Salaam. Tuzo hizo ni maarufu kwa ajili ya kuwatunuku na michezo mbalimbali waliofanya vizuri kwenye msimu wa soka wa mwaka 2024-2025. Kwa mujibu wa taarifa yake kwa vyombo vya habari, hatua hiyo imetokana na sababu zilizo nje ya uwezo wao na muda wowote itatangazwa tarehe mpya. Wakati hayo yakiendelea, mashindano ya ligi ya taifa ya mpira wa kikapu NBL yameanza kutimua vumbi hii leo kule Dodoma katika viwanja vya Chinangali Park ambapo timu 12 za wanaume na 4 za wanawake zinashiriki. Katika mchezo wa ufunguzi wa wanawake, mabingwa watetezi Fox Divers ya mkoani Mara imewachapa Bright Queens ya Dodoma kwa pointi 116 kwa 22. George Mbara kutoka Dodoma ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mashindano haya ambayo ndio yanatoa bingwa wa taifa kwa mchezo huu wa basketball yatafikia kilele chake Desemba 6 mwaka huu 2025, ambapo yatachezwa kwa mfumo wa makundi A na B kwa wanaume, na kila kundi litakuwa na timu 6, na kwa upande wa wanawake yatachezwa kwa mzunguko kwa kila timu kukutana.
Mashindano yatakuwa kwa mfumo wa kwamba kwa wanawake watacheza round robin, kwa maana ya kuzunguka timu zote kucheza na kila mmoja, alafu baada ya hapo timu zitakwenda kwenye nusu fainali na fainali. Lakini kwa wanaume yako makundi mawili, kundi A na B, ambapo kila kundi lina timu sita, na baada ya hapo zitatoka timu nne nne kwa ajili ya kwenda kwenye robo fainali, nusu fainali na fainali.
Fox Divas, mabingwa watetezi kwa upande wa wanawake, wametupa turufu yao ya kwanza kwa kishindo, wakiichakaza Bright Queens ya Dodoma kwa points 116 kwa 22.
Wajue tu kwamba tumetoka kwenye ligi ya Afrika. Kwa hiyo tumekuja na kasi fulani, na niliomba vijana wangu wasiwafunge 100, lakini naona wamepata baadaye hii kota ya mwisho wamepata moto wakaenda mpaka 117 huko.
Yeah, that's the game, na tunawashukuru, tunawapongeza Bright na tunaipongeza sana timu yangu. Yeah. Asante sana, nashukuru. Haya.
Mchezo mwingine wa ufunguzi kwa upande wa wanaume utapigwa usiku huu kati ya Kisasa Heroes ya Dodoma dhidi ya Umoja Basketball Club ya Arusha.
Kinachokupa matokeo ni game plan, lakini na mood ya wachezaji. Kama ukiwatia sumba na we need this game watafanya, lakini kama wamekuja wasipokuwa serious lazima kuna kupoteza. Lakini all in all tunaamini tutafika katika hatua ambayo ni nzuri.
George Bara, Azam Sports, Dodoma.
Huu ni Mshikemshike, endelea kuwa nasi usiondoke. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Huu ni Mshikemshike, tuendelee kuangazia tulionayo mezani. Bondia Deborah Mwenda ameahidi kuiwakilisha Tanzania dhidi ya Mariam Dick kutoka Malawi katika pambano la Box on Boxing Day Disemba 26 mwaka 2025 Warehouse Masaki, Dar es Salaam. Akizungumza mapema hii leo Dar es Salaam, Deborah amesema ni mara yake ya kwanza kupata pambano la kimataifa, lakini anawaahidi wa Tanzania kuonyesha mchezo mzuri na kuibuka na ushindi wa kishindo.
Deborah George Mwenda aka Bondia Mrembo. Mimi bwana nashukuru kwanza kwa nafasi ambayo nimepata kuonyesha tena kitu ambacho ninacho kwenye mchezo huu wa boxing. Nimejiandaa vizuri, nimejiandaa vya kutosha. Nataka safari hii nionyeshe Watanzania kwamba kwa nini niliamua kuchagua mchezo huu wa boxing. Niliamua kuchagua mchezo wa boxing kwa sababu mimi na imani na uwezo wa kufanya vizuri hata zaidi ya wanaume. Kwa hiyo Watanzania nawakaribisha sana kuja kuangalia mchezo wangu, nimejiandaa vya kutosha, tutarajie ushindi.
Kwa majina ninaitwa Dickson Tembo, ukipenda niite Kocha Tembo, kutoka Kinyogoli Boxing Foundation. Kwamba mechi aliocheza kabla ya hiyo ulimuona Debora, na mechi aliocheza iliyoisha umemwona Debora. Ulipata majibu kwamba Debora yule na yule kuna kitu gani kimepungua au kimeongezeka. Ukweli ni kwamba Debora alibadilika, alipigana na watu waliona. Kasoro ndogo zilitokea na hatuwezi kusema ni kasoro, kwa sababu kwenye ngumi ili apatikane mshindi lazima mwingine akubali matokeo.
Naitwa Yohanes Laurent Muhapa. Mimi hapa Debora nasema kila siku, yani anavyopanda ulingoni, kila siku anabadilika na yani kila siku ananipa moyo wa kwamba kunionyesha kwamba anaweza kufanya zaidi ya kile alichokuwa anakifanya. Kama mtu ambaye nimemshuhudia Debora akitrain, nimemwona akifanya maandalizi ya hili pambano, na wakaribisha kwamba waje wapate burudani ya ngumi, sio ngumi kuoneshana mabavu nini, ila burudani, yani unaangalia unaburudika, yani kwamba mchezo, yani una enjoy. Yani hiyo KO itakuwa nitafurahia zaidi kuona hiyo akitoka na ushindi wa KO, itakuwa ni nzuri zaidi, lakini mimi naamini kwamba atatoka na ushindi.
Baraza la Michezo la Taifa BMT limezindua rasmi tamasha la 7 la riadha kwa wanawake linalofahamika kama Ladies First Marathon, tukio linalolenga kuinua na kutambua mchango wa wanawake katika michezo ya riadha nchini. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, katibu mtendaji wa BMT Neema Msitha amesema tamasha hilo litaanza rasmi Novemba 29 mwaka huu.
Tamasha litafanyika kwa siku mbili, lakini litakuwa na shughuli za utangulizi. Shughuli za utangulizi zitakuwa tarehe 28, lakini tarehe 29 na 30 ndo hasa itakuwa hizo siku za kufanyika kwa hilo tamasha. Lengo kuu la kufanyika kwa tamasha hili la Ladies First ni katika kuunga mkono jitihada za wanawake katika michezo, kusherehekea mafanikio yao katika sekta ya michezo, lakini pia kuendelea kuhamasisha watoto wa kike kushiriki katika michezo.
Niseme tu wazi kwamba sisi kama Shirikisho la Riadha Tanzania, moja ya changamoto tulionayo ni uhaba mkubwa wa watoto wa kike kwenye mchezo wa riadha. Lakini kupitia mchezo huu, niseme tu wazi kwamba sasa hivi tumekuwa na angalau haweni kwa mchezo wetu wa riadha.
Nataka niwaambie, dunia ya leo amani yake itatokana na michezo tu. Angalieni mashindano ya Tokyo ya riadha ya dunia, mabara yote 7 yalikuwepo pale. Hii ndio dunia nzima, yalikuwepo pale. Sidhani kama mlisikia vurugu. Na Tanzania kati ya haya mabara 7 ikainuka kinara kwa ile medali ya simu. Mimi ni mwanaume, mimi ni babu, mimi ni baba, kwa namna yoyote ile. Ningelipenda, na huwa naomba ndani ya moyo wangu, hata ninapoenda kusali, siku moja itokee mtoto wa kike Alete medali ya aina yoyote ile kama alivyofanya yule mwaka 1965.
Nayo timu ya riadha ya wanawake kutoka mkoani Singida inaendelea kujiandaa na mashindano ya riadha ya kitaifa ambayo yanajulikana kama Ladies First yanayotarajiwa kufanyika Dar es Salaam mwishoni mwa mwezi huu.
Maandalizi tunayofanya na hawa wanariadha ambao wako takriban 6 ni maandalizi ya mashindano ya wanawake yanajulikana kwa Ladies First ambayo yanafanyika kila mwaka kusanya mikoa yote ya Tanzania, na yatafanyika Dar es Salaam kuanzia tarehe 29 hadi tarehe 30. Yaani katika miaka yote mwaka huu tumejiandaa vizuri sana. Kwa sababu wamekaa kambi takriban wiki moja. Kwa hiyo wamepata mazoezi ya viungo na zile tunasema endurance wameshapata. Kwa hiyo tuna uhakika kwenda kufanya vizuri. Hawa kuna mita 100, kuna mita 100, kuna mita 200, mita 400, mita 800, 1500 pamoja na 5000.
Tunamshukuru Mungu mpaka sasa tuko salama na tunawaahidi Wanasingida kwamba tunaenda kurudi na ushindi. Nakimbia mita 800 na 1500 kwa sababu tumekaa kambi na tuna imani kwamba tunarudi na ushindi.
Tumefanya mazoezi, tumefanyishwa na kocha wetu mazoezi ya nguvu. Kwa hiyo tunawaahidi wana Singida tutarudi na medali kama zote na kombe. Pia wapinzani wetu wakae mkao wa kula, wana Singida tunakuja.
Mashindano ya 57 ya shirikisho la michezo la mashirika ya umma ama kampuni pamoja na taasisi binafsi Tanzania yameanza kutimua vumbi mkoani Morogoro. Taasisi zaidi ya 90 zitashiriki mwaka huu. Mwanamichezo Teresia Mwanga anaarifu zaidi.
Mashindano haya yatahusisha michezo 12 ikiwemo soka, kikapu, wavu, riadha na michezo mingine.
Mashindano yetu haya ni ya 57 tangu tumeanza michezo hii, na niseme kwamba matokeo ni chanya sana, kwa sababu wakuu wa taasisi wameanza kuelewa dhana nzima ya ushiriki wa wafanyakazi katika michezo mahala pa kazi.
Baadhi ya wachezaji wameeleza mipango yao katika michuano hii.
Sisi kama timu tumejipanga kuweza kuchukua makombe kadhaa, lakini kwa maana kutokana na maandalizi ambayo tumeyafanya, tunaamini hatutakosa angalau hata vikombe viwili vitatu, kwa sababu tumeanza kujiandaa muda mrefu, pamoja na kwamba palikuwa panatokea changamoto mbili tatu za ufanyikaji wa mashindano, lakini tunaamini zile changamoto ya kila taasisi imepitia. Kwa hiyo kama kila taasisi imepitia, ni sehemu ya changamoto tumezifanyia kazi, basi tunaamini tutafanikiwa na tunaamini tutarejea na baadhi ya makombe kama ambavyo tumejipanga kuyachukua.
Mashabiki zetu wategemee kitu kikubwa sana, kwa sababu mwaka huu nimekuja na nguvu mpya na vijana ambao ni aggressive, watatupa matokeo, kwa sababu mwaka jana kidogo tulifika robo finali, lakini kwa sasa nadhani tutafika mbali zaidi kutokana na kikosi nilicho nacho.
Mashindano haya yatafanyika kwa muda wa siku 14 na yatatamatika Disemba 5 mwaka huu. Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Tukamilisha na haya. Kocha mkuu wa Chelsea ya England Enzo Maresca amesema nyota wa FC Barcelona Lamine Yamal na winga Estevao wa Chelsea ndio warithi sahihi wa nyota Lionel Messi wa Inter Miami na Cristiano Ronaldo wa Al Nassr pindi watakapostaafu soka la kulipwa. Maresca amesema anaamini baada ya miaka 10 au 15 basi nyota hao wenye umri wa miaka 18 kwa sasa wanaweza kuwa mbadala wa Messi na Ronaldo katika kipindi hicho. Lamine Yamal na Estevao wanaongoza kwa wachezaji makinda wenye thamani kubwa chini ya umri wa miaka 18, huku Lamine Yamal akiwa na thamani ya pauni milioni 307.5 huku Estevao akiwa na thamani ya pauni milioni 103.7 kwa sasa duniani. Tukisalia huko, nyota Cristiano Ronaldo atakuwa huru kuitumikia Ureno kwenye mchezo wa ufunguzi wa fainali za kombe la dunia mwaka 2026 nchini Marekani baada ya shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA kusimamisha adhabu ya michezo miwili kati ya mitatu aliyoipata kwa kupata kadi nyekundu. Ronaldo mwenye umri wa miaka 40 alipata kadi nyekundu baada ya kumpiga kiwiko cha nyuma nyota wa Ireland O'Shea na kukosa mchezo uliofuatia dhidi ya Armenia ambapo Ureno walishinda kwa magoli 9-1.
Taarifa ya FIFA imeeleza kuwa Ronaldo atakuwa chini ya uangalizi wa mwaka mmoja iwapo kama atafanya kosa kama hilo, na iwapo atafanya basi atapaswa kutumikia adhabu ya michezo miwili kwa mujibu wa ibara ya 27 ya nidhamu kutoka shirikisho la nidhamu FIFA. Naam, mpaka hapo niseme hatuna la ziada kwenye Mshike Mshike hii leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, tukamilishe jambo la muhtasari wa kukujuza yale ambayo tulikuwa nayo mezani, ikiwa ni pamoja na haya. Young Africans na Azam FC zaendelea kujifua huku Singida Black Stars ikitua visiwani Zanzibar, wakati Simba ikielekea Mali hapo kesho. Na serikali ya Tanzania kuja na mkakati mpya kuelekea AFCON ya pamoja mwaka 2027. Na Twiga Stars yapata ushindi wake wa kwanza kombe la dunia la futsal. Huu ni Mshike Mshike. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, jina langu ni Kennedy Moses. Uwe na usiku mwema.